Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Naombea bahasha. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunasogea mbele zako kwa njia ya damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Nami ninaomba kwa ajili ya hizi bahasha, naziweka wakfu kwenye madhabahu yako kama moja wapo ya kibebeo cha sadaka zetu na mahitaji yetu ambayo tumekuandikia wewe, ukajidhihirishe kwa namna ambavyo hujawahi kujidhihirisha. Nami naachilia jina lako lenye nguvu na uweza, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tugawe wahudumu, tuongezeke. Kumbuka unaweka sadaka na yale mahitaji uliyoyaandika. Amen. Naamini umeandika, si ndio? Amen. Ombi letu la kwanza itakuwa ni kuombea kanisa. Kanisa unalosali. Tumpelekee Mungu mahitaji yetu. Na Mungu yuko hapa. Amen. Kumbuka kubadilika utoaji wa sadaka. Toa vizuri, mtolee Bwana Yesu vizuri. Mtolee Bwana Yesu sadaka nzuri. Kama ulikuja na udongo wa kanisa, tuwekee kidogo sana kwenye bahasha, usiweke mwingi. Mwingine urudi nao wewe mwenyewe. Amen. Amen. Usituwekee mwingi, weka kidogo. Kama kuna mtu alihitaji bahasha lakini hajapewa, tuone mikono tafadhali. Na wengine yamkini wana mzigo na makanisa ya nyumbani, mwandikie Yesu na kanisa la kule nyumbani. Tumesema madhabahu ya hapa inatoa majibu, si ndio? Tutaomba hapa, tutapokea muujiza kule.
Goti napiga pale, nisamehewe. Kiti chako, kiti chako cha rehema Baba, magoti yangu, magoti napiga pa ewe Baba yangu, kiti chako Baba, kiti chako cha rehema Baba, tazama magoti, magoti napiga ili Baba nisamehewe. Naita Yesu, Yesu, Mwokozi wangu, Baba yangu, sina wa kutegemea
Wakutegemea.
ila uni.
Haleluya. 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 Haleluya, washindi wa imani.
Amen.
Haleluya, wanajeshi wenzangu. Ni lazima kitaeleweka tu. Haleluya. Kwa wale ambao hatukuwa nao pamoja, tuna somo linalosema kuharibiwa kwa vita iliyoinuka kinyume cha majibu ya maombi yetu.
Au matokeo ya maombi yetu ambayo tayari Mungu alishaamuru tupewe. Mungu alishajibu na Mungu alishaachilia tupewe, lakini ukainuka upinzani katika ulimwengu wa roho. Sitaweza kurudia nilikotoka. Leo ni siku yetu ya kuomba. Na wale tuliokuwa nao pamoja jana, nilikupa mifano kadha wa kadha kwamba ulimwengu wa roho huwa unawainua watu kuitumikia vita tulio nayo, na hao watu nyuma yao wana nguvu ya miungu inayowasaidia kufanya wanavyofanya. Na tutaanza na maombi ya toba kwa ajili ya makanisa tunayotoka kusali, ili Mungu wetu apate kuhusika na kushughulika na miungu yao, ili kazi ya Mungu ifanyike kwa wepesi. Amen. Kila mtu atasimama kwa ajili ya kanisa. Elekeza maombi yako hapo tu, baadaye nitakuhamishia kwenye kanisa la nyumbani ambalo ni wewe mwenyewe kama mwili wa Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Daniel. Katikati yetu tuna ambao wanajua kufanya maombi ya toba, lakini wengine hawajui kufanya maombi ya toba. Nikupe aina hii ya sala ya toba kwa kifupi ili upate mwanga unakotakiwa kuelekea. Danieli sura ile ya 9 mstari wa kwanza na kuendelea kidogo. Na Mungu leo atashughulika sana kwenye makanisa yetu. Itaharibiwa aina yoyote ya vita iliyoinuka kinyume kupinga majibu ya maombi tuliyoombea kanisa. Sijui ulifunga sawa, ulitoa sadaka sawa, ulikesha sawa. Majibu yetu ya maombi hapo katika ulimwengu wa roho yalishajibiwa. Tunachokipiga hapa ni kile kilichokuwa kimezuia na kukwamisha. Kikishaondoka na miungu yao, vita ikaharibiwa ikaanguka, ule muujiza, yale maono yatatimia. Sema amen. Wengine walikuwa wanaona uamsho mkubwa, anza kuuona unaanza kutimia. Amen. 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 Unajua Dagon alipopelekewa sanduku la agano, sanduku la Bwana, hakuanguka nyuma, alianguka mbele. Manake alisujudu mbele za Bwana. Kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Unanielewa sawa sawa? Amen. Tuanze kusoma. Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Asuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawaza kuwa mfalme juu ya miliki ya Wakalidayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu na alifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana, ongeza sauti, nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu, ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamuomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikisema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake, tumefanya dhambi. Sikiliza, tutaenda tume, sio nime, kwa sababu tunaombea kanisa lote. Amen. Humo ndani kuna kwaya, kuna watoto, kuna wababa, kuna wamama, kuna ofisi ya mchungaji, kuna watendakazi, kuna baraza la wazee. Amen. Katika ulimwengu wa roho tutasimama kwenye nafasi ya kikuhani. Tutamwambia Baba, tumefanya dhambi. Hata kama ni mimi sijaitenda, ameitenda yeye, mimi nitaitubia. Halo? Amen. Haya, turudie tena. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, na hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako, wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. Bwana, haki ina wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso. Weka pause kidogo. Haya ya uso ni mambo ya aibu ndani ya kanisa. Mnanielewa?
Mnanielewa? Mambo ya aibu tuliyoyajua ambayo hatuyajui, tuliyoyaona ambayo hatujayaona, tuliyoyasikia ambayo hatujayasikia. Kwa nini tunatubia mambo ya haya ya uso? Tunapotubu vita inaanza kukosa uhalali, ili Mungu aingilie kati kushughulikia haya ya uso. Amen. Ni maroho haya, ni maroho tu. Haya ya uso ni mambo ya aibu. Yaani ukisikia mpaka unasema hata hili nalo limetendeka, hata hili linafanyika. Haya ya uso ni mambo yote ya aibu mpaka yamefika kwenye nyuso zetu. Yanafanywa na watu wazima na watoto. Ni mambo ya aibu, tena ya aibu kweli. Mchungaji wa kanisa fulani alisema kwaya fulani imekuomba uje, lakini mimi nimeshaamua kuifuta. Wanasema aitwe Grace, aitwe Grace. Basi nikafungasha nikaenda. Nikamwambia baba, kwa nini unaifuta kwaya? Anasema inafanya vitu vya ovyo sana. Nikasema hem, subiri kidogo mchungaji, tuzungumze na kwaya. Basi nikakaa na kwaya. Kwaya nawaambia kuna vita gani? Hawasemi. Nikatumia hekima, nikawatenga wa baba na wa mama. Nikaanza kusikiliza kwa makundi makundi. Na kuambia zinaa iliyokuwa kule ndani ni aibu. Wakaanza kutajana humo ndani. Nikamwambia basi tufanye toba. Kitakachotutoa hapa ni toba tu. Nikamwambia mchungaji, mimi nimeshafanya toba, naomba tu muwaache muendelee kuwajenga na kuwatafutia watu wa kuwafundisha. Kulikuwa na vitu vya aibu, aibu, aibu. Hivi unanielewa? Aibu kweli mbaya. Sio hapa, kule nilikoitwa, sio huku. Kama hivi leo kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu. Sasa usiende unataja Yuda, taja watu wa hilo eneo, taja washarika wa hilo eneo. Amen. Kwa watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu na Israeli wote, walio karibu na hao walio mbali, katika nchi zote uliowafukuza kwa sababu ya makosa yao waliokukosa. Tuendelee kusoma. E Bwana, kwetu sisi kuna haya. Subiri tena, amerudia tena neno lile lile. E Bwana, kwetu sisi kuna haya ya uso kwa wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu, kwa sababu tumekutenda dhambi. Rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemuasi. Rudia tena, rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemuasi, wala hatukutii sauti ya Bwana Mungu wetu kwa kwenda katika sheria zake alizoweka mbele yetu kwa kinywa cha watumishi wake manabii. Na Israeli wote wameihalifu sheria yako kwa kugeuka upande, wasisikilize sauti yako. Basi kwa hiyo laana imemwagwa juu yetu na uwapo ule ulioandikwa katika sheria ya Musa mtumishi wa Mungu, kwa sababu tumetenda dhambi. Naye ameyathibitisha maneno yake aliyoyanena juu yetu na juu ya waamuzi wetu waliotuamua kwa kumletea mambo maovu makuu. Maana chini ya mbingu zote halikutendeka jambo hili lilivyotendeka juu ya Yerusalemu. Inatosha. Inatosha. Nataka tumuombe Bwana toba. Amen. Toba kwa kupiga magoti, kwa kulia mbele za Bwana, kwa maombolezo, ili Mungu asikie leo, atujilie tena. Amen. Maovu yanapozidi, kuna wakati Mungu huwa anatuacha lakini hatujui kama tumeachwa. Ila utagundua tu uwepo wa Mungu haupo, upako haupo, kunakuwa na ukiwa, kunakuwa na vitu vingi ambavyo tunakaa tunajiuliza kwa nini. Sasa ukiona Mungu ameamua kutembelea kanisa la Kingereka, maana yake ni saa ya uamsho. Haleluya. Baada ya toba nitakupa hatua nyingine. Tusimame. Pendo kuu la Yesu lilitosha Kalvari, msamaha
Msamaha wa dhambi
wa dhambi niliupata Kalvari.
Pendo kuu, pendo kuu la Yesu lilitosha, lilitosha Kalvari, msamaha
Msamaha wa dhambi
oh, niliupa Kalvari. Alinipenda, alinipenda Yesu, akaingia ya gharama, msamaha oh, niliupa alinipenda akaingia gharama, msamaha oh, alinipenda akaingia msamaha oh, pendo kuu,
Pendo kuu la Yesu
oh,
lilitosha Kalvari,
msamaha
msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
oh, alilipa
Alilipa deni zangu
kwa gharama,
kwa gharama ya mauti.
oh, alilipa
Alilipa deni zangu
Yesu kwa gharama,
kwa gharama ya
oh, mauti. Alilipa
Alilipa deni zangu
Yesu kwa gharama
kwa gharama ya mauti.
ya Yesu alibeba, alibeba dhambi zangu kwa gharama
Kwa gharama ya mauti.
msamaha,
Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
msamaha, msamaha,
Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
oh, msamaha,
Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Goti kasoro viongozi wetu wa kanisa. Piga magoti mpaka kule juu, mpaka kule nje. Inua mikono yako juu. Sema, e Mungu uliye hai, Baba wa rehema, ninaomba toba jioni ya leo kupitia damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, damu ya thamani sana, damu yenye nguvu, damu yenye uweza, damu yenye mamlaka katika ulimwengu wa roho. E Bwana, nasimama katika damu ya Yesu, katika kiti cha rehema na neema, kwa kibali cha damu ya Yesu, kwa kibali nilichopewa kwa damu ya Yesu, nasimama mbele zako e Bwana, na kanisa langu ninalosali mbele ya madhabahu yako, mbele ya madhabahu yako, nasimama na kanisa langu mbele ya madhabahu yako, nasimama na washarika wote mbele ya madhabahu yako, nasimama na watumishi wako mbele ya madhabahu yako. Naomba toba, naomba toba, naomba toba, naomba rehema, naomba msamaha. Tumetenda dhambi, tumeasi, tumeacha sheria yako, tumeacha njia yako, tumeacha neno lako, tumeenda kinyume na neno lako na sheria yako ya uzima na mafundisho yako na sauti yako. Tusamehe Bwana, turehemu e Bwana, samehe maovu yote, samehe dhambi zote tulizozitenda. E Baba, nanyenyekea kwako, naomba msamaha, naomba rehema, naomba toba, naomba toba. Rehemu katika damu yako, samehe katika damu yako. Endelea, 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 endelea. Nataka kusikia unaomba. Paza sauti kwa Bwana, paza sauti kwa Bwana. Mwambie Baba, samehe, samehe uovu wowote unaoonekana uliotendeka kwenye kanisa, uliotendeka kwa washarika wote, walio wa baba, walio wa mama. Mambo ya aibu kwetu sisi kuna haya ya uso, kwetu sisi kuna haya ya uso. Samehe kanisa, samehe kanisa ninalosali, samehe kanisa ninalotoka. Tunasimama kwa nafasi ya kikuhani mbele ya madhabahu yako. Tumeasi e Bwana, tumeiacha sheria yako, tumeacha njia yako, tumeacha amri yako, tumeacha maagizo yako. Samehe Bwana, vita ikose uhalali katika ulimwengu wa roho. Samehe Bwana dhambi yoyote haya ya uso, dhambi yoyote ya zinaa, dhambi yoyote ya uganga, ya uchawi, ya ushirikina. Samehe maovu yoyote e Bwana yanayoonekana, tunayoyajua, tusiyoyajua, tuliyoyaona, hatujayaona katika ulimwengu wa roho. Tunaomba toba Baba. Oria mashanta rabosaya, oria mayanda rabasaya. Baba, Yesu alipouona mji aliulilia. Ikoroboyanda rabasaya. Samehe watumishi wako, samehe waombaji uliowasimamisha kwenye hilo kanisa, hawajasimama kwenye zamu yao. Maovu yanapoongezeka, hiyo inaniambia waombaji walinzi wako wapi? Waombaji wa zamu wako wapi? Tunaomba toba kwa habari ya kamati mbalimbali za kanisa, tunaomba toba kwa habari ya idara ya uinjilisti, tunaomba toba kwa habari ya walimu wa elimu mashuleni, tunaomba toba ofisi ya mchungaji, tunaomba toba baraza la wazee, tunaomba toba, tunaomba toba kwaya ya vijana, kwaya ya wamama, kwaya kuu, kwaya ya wainjilisti, tunaomba toba, tunaomba toba darasa la Sunday school, tunaomba toba mbele zako e Bwana, tuonekane tuna haki tunapoisogelea kiti chako cha rehema na rehema, kwa kibali tulichopewa cha ile damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Rehemu, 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 rehemu. Mwambie Baba rehemu katika damu yako. Mwambie Baba rehemu, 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 rehemu. Omba rehema, omba rehema, omba rehema. Mwambie Baba naomba ukarehemu.
Naomba ukasamehe ili vita ikose uhalali, ili vita ikose nguvu yake katika ulimwengu wa roho. Samehe, samehe Bwana. Kwetu kuna haya ya uso, magomvi yasiyokoma, magomvi yasiyoisha, masengenyo yasiyoisha, vita kati ya mtu na mtu, ugomvi kati ya kwaya hii na kwaya hii, oh, masengenyo kati ya kwaya hii na kwaya hii, roho ya zinaa, roho ya ulevi. Samehe Bwana, samehe, samehe, samehe. Omba, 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 omba. Simama mbele za Bwana peke yako na hilo kanisa. Omba kwa staili ambayo hakuna mtu mwingine anaombea hilo kanisa. Ni wewe tu ambaye unasikilizwa na Bwana. Ni wewe tu ambaye Baba anakusikiliza majira haya. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Omba, omba, omba. Hakuna mtu anayeomba. Ni wewe tu ndiye unayeomba majira haya. Bwana anasikia. Bwana anasikiliza maombi yako. Sikiliza e Bwana, maombi yetu ya toba tunayaomba moja kwa moja kutokea mahali hapa KKKT Kingeleka Boma Ng'ombe Hai. Tumekusanyika katika neema yako. Makanisa yote yako hapa yanalia mbele zako. Haya ni majira mapya, haya ni majira mapya, haya ni majilio, ni majilio, ni majilio ya hilo kanisa, lakini panahitaji toba. Maombi yako hayatoshi, endelea kuomba. Beba mzigo, beba mzigo, beba mzigo. Mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie kuomba maombi ya toba. Nisaidie, nisaidie Roho Mtakatifu. Omba ndani yangu, omba ndani yangu, omba ndani yangu. Maasi yamezidi, maovu yamezidi, laana imemwagwa juu yetu, uovu umemwagwa juu yetu, mabaya yanayotendeka, njia mbaya, maneno mabaya, matamko mabaya yanayotamkwa. Kanisa linatamkiwa maneno mabaya, viongozi wa kanisa wanatamkiwa maneno mabaya, magomvi yasiyokoma kati ya kwaya na kwaya, kati ya msharika na msharika. Samehe Bwana, samehe, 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 samehe Jehova. Makanisa mengine hawaongei, mtu na mtu hawaongei, baraza la wazee na mchungaji hawana mazungumzo mazuri, magomvi yasiyokoma, wanarushiana maneno tu. Samehe Baba, samehe, samehe Yesu, samehe, samehe kanisa, samehe. Rehemu katika damu yako. Hatuna damu nyingine itoshayo kuondoa huo uovu, kuondoa hiyo dhambi, kuondoa hiyo laana, kuondoa machafuko, kuondoa roho ya mpinga Kristo iliyoachiliwa kwenye hilo kanisa katika ulimwengu wa roho. Samehe Jehova. Omba, omba, omba. Usinyamaze mpaka nikwambie. Koria mashanta rabayanda, korobosa karabayanda, korobosa karabayanda, rimayando robosa robosa. Tuna Wapentekosti katikati yetu, tuna Wakatoliki, tuna Wamoraviani, tuna Waanglikana, riboshanta kuria mashanta baba ramayando robosa. Tuna Wakatoliki koria mashanta rabashanta kuria mayanda rabasaya ikorobo yendo robosa kuria mayando robosa korobosa kurianda karibo korobo. Samehe, samehe, samehe kila dhambi ya zinaa, utoaji wa mimba, kuria mayanda rabasa. Samehe uganga na uchawi unaonekana na sio uonekana. Samehe mambo ya uganga, samehe mambo ya kulogana, samehe ugomvi uliopo. Kuria baba, kuria nderebosaya, kuria mandarabasia, ikorobo yanda baba, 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 baba. Oh, kilipopoposa. Toba yako itaachilia majilio ya Bwana. Toba yako inaachilia matengenezo. Toba yako inaachilia matengenezo. Toba yako inaachilia matengenezo. Ghafla ghafla katika ulimwengu wa roho, Bwana anawajilia tena, Bwana anawatembelea tena, Bwana anairudia Yerusalemu tena. Kori mashaya kuri amanda baba, tusamehe, tusamehe, turehemu. Tumekosa, tumetenda dhambi. Kwetu kuna haya ya uso, kuna mambo ya aibu, hata kuyasema hatuwezi. Tunaposikia ni kama masikio yanawasha. Samehe kanisa lako Bwana uliolinunua kwa damu yako ya thamani. Samehe watoto wako Wakubwa kwa wadogo, samehe wa mama, samehe wa baba, samehe wa sharika kwa habari ya njia mbaya wanazoziendea, kwa habari ya njia mbaya, kwa habari ya mambo mabaya yanayotendeka ndani ya madhabahu, ndani ya kanisa lako. Samehe Bwana, samehe, samehe, samehe. Msamaha na rehema zinatoka kwako. Msamaha na rehema zinatoka kwako. Msamaha na rehema zinatoka kwako. Rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu. Tunaomba rehema. Tamka hilo neno kwa kurudia rudia. Mwambie Baba, naomba rehema kwenye kanisa langu la Anglikana. Nenda namna hiyo. Naomba rehema, naomba rehema. Turehemu, turehemu, turehemu. Tusamehe, tutakase, tusafishe, tuondolee huo uovu, hiyo dhambi, hayo maagano, hiyo laana, huo uganga, huo uchawi. Ondoa manunguniko, ondoa ugomvi, ondoa maneno, ondoa masengenyo katika ulimwengu wa kiroho wa hilo eneo, ardhi ya kanisa na mbingu za kanisa. Samehe Bwana, samehe Jehova, samehe Mungu wa mbingu na nchi. Endelea, endelea. Wale wanaolia walie kwa nguvu. Wale wanaoomboleza waomboleze kwa nguvu. Waomboleze kwa nguvu. Mambo kama haya hayakutendeka chini ya mbingu yoyote, yametendeka kwenye hilo eneo. Maovu yanapofanyika kwenye ardhi ya kanisa, ile eneo linatunza kumbukumbu, ile kumbukumbu ya mambo mabaya. Tunaomba toba, tunaomba toba ili ardhi iachilie ile kumbukumbu ya mambo mabaya, matendo mabaya katika ulimwengu wa roho, katika damu ya Yesu Kristo. Omba, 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 omba. Sikia e Bwana ukasamehe. Mwambie Baba, unisikie ukasamehe. Uondoe tofauti zetu. Uondoe hiyo vita. Uondoe huo uovu. Uondoe huo ubaya wa kila aina. Tunaomba toba na rehema kama watumishi wako na makuhani wako, e Bwana. Kuna baadhi ya makanisa roho ya mpinga Kristo inafanya kazi kwao. Hakuna cha Bwana kinachochipua, hakuna cha Mungu kinachoinuka. Kila wakiinuka, kile cha Bwana kinauawa, kinakufa, kinaanguka chini. Turehemu e Bwana, tusamee, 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 tusamee e Bwana. Hiyo vita ikose nguvu, hiyo vita ikose kibali, hiyo vita ikose uhalali, hiyo vita ikose pa kushika katika ulimwengu wa kiroho, katika damu ya mwana-kondoo. Samehe, samehe, samehe aina yote ya vikao, vikao vibaya vilivyowahi kufanyika kwenye eneo la kanisa, kwenye kanisa hilo, vikao ambavyo havikuwa na amani vikasababisha machafuko. Samehe Bwana dhambi ya manunguniko, dhambi ya usengenyaji, dhambi ya uganga, dhambi ya uchawi, dhambi ya ushirikina katika ulimwengu wa roho. Turehemu, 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 turehemu katika damu yako, na iruhusu damu yako tena ipite, ipite na kutakasa, ipite na kusifisha, na kusafisha, ipite na kuokoa na kukomboa basi yote katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Tusimame sasa. Wanaweza kusimama wasimame, wasioweza waendelee kupiga magoti namna hiyo.
Mama tafadhali. Maombi ya vita ni mazuri sana ukiwa umesimama, ili usipotee kule tunakoelekea. Amen. Hatua inayofuata ni kuachilia damu ya Yesu juu ya miungu yote inayoinua vita kupinga kazi ya Mungu kwenye hilo kanisa. Miungu ya watu, watu wana miungu yao. Kuna miungu watu, mnanielewa sawa sawa? Nataka tuachilie damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite juu ya hiyo miungu, iende huko. Kumbuka tukiwa tunaiachilia tunafuata mahali waliko, mahali kwenye madhabahu za hiyo miungu na miungu walioibeba. Kuna miungu wanayoibeba wanaotembea nayo, lakini kuna miungu imewekewa mahali, eneo. Miungu yote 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 ipokee damu ya Yesu, damu ya Pasaka. Amen. Damu ya Yesu ya Pasaka. Na Biblia inasema Pasaka wetu amekwisha kutolewa, yaani Yesu Kristo. Amen. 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 Sema, e Mungu uliye hai, neno lako linasema jambo lolote tutakalopatana hapa duniani kwa neno lako, na hilo jambo tukiliomba wewe unatutendea. Tunapatana kwa pamoja jioni ya leo mahali hapa, tunainua damu ya Yesu ya Pasaka, na ibeba damu ya Yesu ya Pasaka, na iachilia damu ya Yesu ya Pasaka juu ya miungu yote ya watu, ya wachawi, ya waganga, washirikina, walogaji, wapiga ramli ambao wanainua vita kupitia nguvu ya miungu yao, wanazuia kazi ya Bwana kwenye kanisa, wamezuia majibu ya maombi, wameyachelewesha. Saa imefika, majira yamefika katika ulimwengu wa roho wa hilo kanisa. Damu ya Yesu ya Pasaka, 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 damu ya Yesu ya Pasaka ije juu ya miungu yao, ije juu ya miungu yao, ije juu ya miungu yao. Omba, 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 omba. Maanisha, maanisha. Bado, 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 bado. Paza sauti. Maanisha, maanisha, maanisha. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ije juu ya miungu yote, ya miungu yote ya watu, ya miungu yote ya waganga na wachawi, washirikina wanaoabudu sanamu. Ije damu ya Yesu ya Pasaka, ije damu ya Yesu ya Pasaka, ije damu ya Yesu ya Pasaka, ije damu ya Yesu ya Pasaka juu ya hiyo miungu, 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 juu ya hiyo miungu. Bado, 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 bado. Hatuna haraka ya kumaliza leo. Leo tutamaliza kwa kuchelewa kidogo. Kazana, kazana, kazana. Kazana kuita hiyo damu. Naita damu ya Yesu ya Pasaka ije juu ya hiyo miungu ya watu inayoinua vita kinyume na shauri la Bwana, kinyume na kazi ya Bwana, kinyume na mapenzi ya Bwana, kinyume na kusudi la Bwana, kinyume na kazi ya Bwana kwenye huo usharika. Oh, damu ya Yesu Kristo ya Pasaka ije juu ya miungu yao inayowapa uwezo kuinua vita, ije juu ya ibada zao, ije juu ya sadaka zao, ije juu ya maagano yao, ije juu ya matambiko yao, ije juu ya kafara zao, ije juu ya miliki zao na tawala zao. Kuri ya mashaka korobo yanda rabashaya pori yanda rabashaya. Omba, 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 omba. Omba, omba, omba. Damu ya Yesu ya Pasaka. Bado, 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 Mimina ya kutosha, mimina ya kutosha, mimina ya kutosha. Malaika wa vita, Mikaeli na majeshi yako, beba hiyo damu ya Yesu Kristo ya Pasaka. Tusaidie kumimina juu ya hizo madhabahu, tusaidie kumimina juu ya miungu yao, tusaidie kumimina juu ya misingi ya madhabahu ya miungu yao wanayoitegemea, wanayoiabudu, walioitolea sadaka, ili kuinua vita kwenye hilo kanisa, ili kuinua vita juu ya kazi ya Bwana kwenye huo usharika. Oria mashaya ria mayanda rabayanda opopo kikiki akokapayanta kuria mashanta karaboshe ndeleleboshaya kuria mayanda rabashaya. Ije damu ya Yesu ya Pasaka kwenye hilo kanisa, kwenye hiyo ardhi, ofisi kwa ofisi, mlango kwa mlango, kuta kwa kuta, washarika kwa msharika, mtu kwa mtu, kiti kwa kiti, benchi kwa benchi. Ije damu ya Yesu ya Pasaka mahali ambako miungu ilipata uhalali kuingia kwenye hilo kanisa, miungu ilipata uhalali kuvuruga kazi ya Bwana kwenye hilo kanisa, miungu iliyoko ndani ya watu, miungu ya wachawi, ya waganga, washirikina, riapayantaraba riapayantamba riaposhata poshata poshata kwenye mipaka ya kanisa, na mimina damu ya Yesu ya Pasaka kwenye ardhi yote ya kanisa, na mimina damu ya Yesu ya Pasaka vitu vyote vya kanisa kwenye madhabahu, na mimina damu ya Yesu ya Pasaka washarika wote walio ndani, walio nje, walio karibu, walio mbali, ripopopopopo ripopo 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 ripo ripopo popopopopo rikashata kukukukusa akiramayanta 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 akoriamayanda, ofisi kwa ofisi zote za huo usharika, ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini, kiti kwa kiti, cheo kwa cheo, ngazi kwa ngazi, korapa korapa yanta kuria mashaya kikikikiripa korobosa korobosa kuria kurianda, ofisi kwa ofisi zote zote zote, ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini, kiti kwa kiti, cheo kwa cheo, nafasi kwa nafasi, jimbo kwa jimbo, ikopo akikikiripa akakakarapa akokokoropo akikikiripa andaramayandarabasa. Damu ya Yesu ya Pasaka. Bado bado, endelea endelea endelea. Mimina ya kutosha, mimina ya kutosha, kama mafuriko ya mto mkubwa. Ripa soko shata shainda parianda korobosa kantoma puriama ketosha kikira akika, juu ya milima, chini ya milima, miungu ilikojengewa, nyumba zote za miungu, vibanda vyote vya miungu, miungu ya wachawi, miungu ya watu, miungu ya waganga, koropa kuriama shaitapa kantomenda brandaramayanda rabasa, idara zote zilizopo, majimbo yote yaliyopo, makanisa yote yaliyopo, karapo korapa kata kiki pato patia patia pa patia tatarapa patia titilita parapayata paratarapa poriendaramayandira anderelebosaya karabayanda karamayanda rabayanda rapapapapapasa kikikikikiripapa korobosa koromoyanda kuria mashara korobosika kurapa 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 kirika karaka koroko kirika kanda, walioibeba wanayotembea nayo ile miungu ripopoposa kuria mashanta, kila mwanadamu, watu wote walioinuliwa na shetani kuinua vita kwenye hiyo kanisa, tunawamiminia damu ya Yesu ya Pasaka juu ya nguvu ya miungu yao, juu ya nguvu ya ibada za miungu zao walizofanya, sadaka walizotoa. Tunayo sadaka yenye nguvu zaidi yao, sadaka ya damu ya Yesu ya Pasaka iliyomwagika pale msalabani, mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa kabla ya Wekwa misingi ya ulimwengu, tunaiachilia hiyo damu, tunaiachilia damu ya Yesu ya Pasaka kwenye misingi ya miungu yao, kwenye misingi ya madhabahu zao, kwenye misingi ya nguvu zao za giza, kwenye misingi ya uwezo wa utawala wao katika ulimwengu wa roho. Saa imefika, saa imefika, saa imefika, saa imefika, saa imefika. Majira yameachiliwa, majira ya Baba yamefika kwenye hilo kanisa. Rapa pa pa pa, rapa pa pa pa, rapa pa, rapa, rapa, rapa pa, rapa pa, juu ya miungu yote, juu ya miungu yote, na roho ya mpinga Kristo, na watu wote wanaopinga kazi ya Bwana, walioangusha kazi ya Bwana, waliofuta kazi ya Bwana, walioua kazi ya Bwana, wanaotukana kazi ya Bwana. Karapa, korapa, huyo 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 ndio mimi na mimi na mimi na mimi na mimi na kwenye hicho kiti, mimi na anapokaa, mimi na anapoishi, mimi na kwenye madhabahu yake, mimi na kwenye nguvu ya miungu alio nao, nguvu ya miungu alio nao. Kuri ya mayanda rabashaya, pandara mandara bakora, pandara mandara bashaya, pandilikoko, pandilienda, pandilikasa, pantayama, poria poria, kwenye malango ya kuingiliwa, ripopa rapa, madirisha ripo shanta koropo kurianda rabayanda. Omba, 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 omba. Kila kitu kilichopo kwenye hilo kanisa tunakimiminia damu ya Yesu ya Pasaka, damu ya Yesu ya Pasaka kwenye malango yote wanayoingilia hao watu na miungu yao, wanaingilia hao wachawi na miungu yao, wanaingilia hao waganga na miungu yao, wanaingilia watabishaji na miungu yao, wanaingilia wenye roho ya mpinga Kristo na miungu yao. Korapayata rapayata, korapayata rapayata, korapayata rapayata, koriapayata rabayata, kuriapashata rabayanta, kuriapashante rebosaya, karimasha, koriama, kiripapa, kiripapa, kopo, tita, ti, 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 ti. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Baba, damu ya Baba, damu ya Baba, damu ya Baba, damu ya ushindi, damu yenye nguvu, damu yenye uweza, damu ya Yesu, damu ya Baba, damu yenye nguvu, damu yenye ushindi, damu yenye mamlaka katika ulimwengu wa roho juu ya miungu yao, ni damu yenye mamlaka katika ulimwengu wa roho juu ya sadaka zao, ni damu yenye mamlaka katika ulimwengu wa roho juu ya uweza wao wa kutawala kichawi, uweza wao wa kutawala kwa njia ya uganga, uweza wao wa kutawala kwa njia ya ushirikina, uweza wao wa kutawala kwa madawa yao, kwa matambiko yao, kwa sadaka zao, kwa uweza wao. Kuriendarolabosa relelelelebo lililililika alililindaramayanda alilila lila lalabaya arindaramayenderebe arindaramayanda Baba oh riandarabaka oh riandarabasika rabayanda arianda lamanda ramanda rabako kanisa lako Baba kurianda ramayanda rabasaya kurianda ramayanda rabaka kurianda ramayanda rabakaya kurianda ramayanda rabasaya kurianda ramayanda rabakora kurianda ramayanda rabasikila kuriamayanda rabashenderebe korobosa oh riko shantarabokorianda saya. Omba, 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 omba.
Haleluya, haleluya. Sikiliza hatua nyingine. Sikiliza hatua nyingine. Zaburi ya 95 mstari wa 3. Zaburi ya 95 mstari wa 3. Tusome. Kwa kuwa Bwana ni mkuu. Rudia tena. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme juu ya miungu yote. Hilo ni tangazo katika ulimwengu wa roho. Nataka tuliachilie katika ulimwengu wa roho. Amen. Amen. Omba ukiwa umekaa hivyo hivyo mstari huo hapo. Amen. Sema imeandikwa, Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote ya wachawi walioinua vita juu ya kazi ya Bwana kwenye kanisa langu, juu ya miungu yote ya waganga, washirikina, miungu ya watu katika ulimwengu wa roho. Leo hii tunamtambulisha Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yao. Endelea, endelea, achilia tangazo katika ulimwengu wa roho. Peleka tangazo katika ulimwengu wa roho. Peleka tangazo katika ulimwengu wa roho. Saa imefika, majira yamefika. Imeandikwa, imeandikwa, Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote ya watu, juu ya miungu yote ya wachawi, juu ya miungu yote ya waganga, juu ya miungu yote ya washirikina, juu ya miungu yote ya wapiga ramli, juu ya miungu yote ya warogaji wote waliopata uhalali kuinua vita kwa kutumia nguvu ya miungu yao, kuharibu kazi ya Bwana, kuzuia maombi, kupinga kazi ya Bwana, kuharibu kazi ya Bwana. Tamka, tamka, tamka. Yuko juu yao, yuko juu yao, yeye yuko juu ya miungu yao, yeye yuko juu ya miungu yao. Yeye ni Bwana, ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Namsimamisha Bwana Yesu, namsimamisha Bwana wa mabwana juu ya miungu yao. Msimamishe, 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 mpeleke, mpeleke, mpeleke. Wewe Bwana umesema uko juu ya hiyo miungu, na kusimamisha juu ya hiyo miungu yao, juu ya miungu yao, juu ya miungu yao, juu ya miungu yao, juu ya miungu yao na mamlaka zao, juu ya miungu yao na utawala wao, juu ya miungu yao na roho za mpinga Kristo, juu ya miungu yao. Bado, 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 msimamishe, msimamishe, msimamishe. Tangaza, tangaza, tangaza. Tangaza, tangaza juu ya miungu yote ya wachawi walioinua vita kwenye hilo kanisa ili kuharibu kazi ya Bwana, juu ya miungu yote ya washirikina, juu ya miungu yote, juu ya miungu yote. Omba, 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 omba. Daudi alimuinua Mungu wake juu ya Goliati. Tunamuinua Mungu tuliye naye juu ya miungu yote inayoinua vita kwenye hilo kanisa ili kupinga kazi ya Bwana, ili kuua kazi ya Bwana, ili kuharibu kazi ya Bwana. Oh, tunamsimamisha Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yao, juu ya uganga wao, juu ya madhabahu zao, juu ya misingi yao, juu ya sadaka zao, juu ya maagano yao, juu ya mapatano yao, juu ya sadaka zao. Omba, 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 omba. Omba. Haya sio maombi ya kawaida. Omba. Yeye asimame juu yao. Akisimama juu yao hawana nguvu tena, hawana uweza tena. Ashindanaye na Bwana, Biblia inasema atapondwa pondwa kabisa. Juu ya miungu yao inayowapa nguvu kuinua vita, inayowapa nguvu kuinua vita, inawapa nguvu kuinua vita. Wanaitegemea sana, wanatoaga na sadaka, wanatoa sadaka za vita, wanatoa na sadaka za shukurani kwa Ufalme wao unafitinika. Yeye ndiye Mungu, maana yake miungu yao inadondoka. Yeye ndiye Bwana, maana yake majina yao, vyeo vyao, nafasi zao zinaondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea, endelea, endelea. Omba, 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 omba. Rimando, rimanda, ribosaya, ribosha taramayanda, koriantirimayapa, kikila boyonto moya, kikiria mashanta, koroboyente rebesa, kuria mayanda rabashaya, katika ulimwengu wa roho, katika damu ya mwanakondoo. Amen. Hatua inayofuata, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka 12:12. Kutoka 12:12. Biblia inasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya. Anzia hapo, nami, rudia tena, nami, mimi ndimi Bwana. Rudia tena, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri, mimi ndimi Bwana. Mungu tumeshamsimamisha juu ya hizo madhabahu, juu ya miungu yao. Haleluya. Hatua inayofuata, Mungu mwenyewe ndiye afanye hukumu. Atafanya hukumu. 11. Kila kitu kitahukumiwa. Kila kitu kitahukumiwa. Ufunuo 19:11. Leo hatuna haraka ya kutoka, we vumilia tu. Kama huwa tunakaa kwenye harusi tunasubiri kula tu pilau, na wewe leo utasubiri. Ufunuo 19 mstari wa 11. Soma. Kisha nikaziona mbingu zimefunguka. Sema amen. Ambacho kimefanyika, mbingu zimefunuka. Mungu akikubali kushuka juu yao, lazima mbingu za lile eneo zipishe. Chochote kinachomzuia mfalme lazima kipishe. Jamani, mnajua mfalme ana mamlaka ya juu sana. Pata picha, kiongozi wa nchi aseme anakuja hapa, kila kitu kitakaa sawa. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kuna mambo yameshaanza kukaa sawa. Haya, tusome, rudia tena. Kisha nikaona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Haishi kuhukumu tu, lazima afanye na vita. Haishi kuhukumu peke yake, atafanya na vita. Tunayoijua tusioijua, sisi tunachojua tunamkabidhi vita. Sisi tunachojua vita lazima iishe hapa kanisani. Mnanielewa waombaji? Mnanielewa waombaji? Sasa wale ambao ni wanasheria hapa mtaelewa. Hukumu yoyote ni lugha ya kimahakama. Aha, nimeanza kukuongezea dozi. Hukumu ni lugha ya kimahakama. Hukumu ikiwa inatolewa, maana yake hakimu yuko ndani ya mahakama. Unanielewa? Unanielewa? Yaani hivi ninavyoongea, mahakama kuu ya mbinguni tayari jaji mkuu anaitwa Yesu amekaa kwenye kiti cha hukumu. Alafu Yesu ndiye advocate, ndiye mwanasheria mkuu. Yeye ndiye ameshaandika kesi. Sasa ni siku ya hukumu. Umeelewa? Ni siku ya hukumu ya miungu yao. Katika ulimwengu wa roho tayari miungu tunaipeleka mahakamani, kesi ilishasomwa.
Akiwa anahukumu, anahukumu akiwa amekaa kwenye kiti cha hukumu. Haishii kuhukumu tu, lazima atamtandika huyo mtu. Atamtandika huyo mtu. Haleluya, haleluya. Sema, e Bwana, saa yako imefika, majira yako yamefika kwa ajili ya kanisa langu ninalosali katika ulimwengu wa roho. Asante kwa kukubali kushuka na kusimama juu ya miungu yao katika ulimwengu wa roho. Nami ninakushukuru e Bwana kwa ajili ya mahakama kuu ya mbinguni ambayo wewe tayari umeketi kwenye kiti chako cha hukumu, tayari kwa kuihukumu miungu yote iliyokuwa inalitesa kanisa, inazuia kazi ya Bwana katika ulimwengu wa roho. E Bwana, fanya hukumu juu ya miungu yao, fanya hukumu e Bwana. Omba, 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 omba. Hiyo sio lugha nyepesi. Kesi imeshasomwa. Mwanasheria mkuu Yesu Kristo ameshawakilisha hiyo kesi ya kwamba haya ni majira yake, amelijilia kanisa lake. Haya ni majira ya uamsho ili kazi ya Bwana iinuke na kusonga mbele. Yeye aliyekuwa anatumia miungu yake kuinua vita kwenye hilo kanisa, miungu yake imeshtakiwa, miungu yake imeshtakiwa ndani ya mahakama kuu. Tayari leo ndio siku ya hukumu, kesi imekwisha kusomwa. Leo miungu yao inahukumiwa, miungu ya waganga inahukumiwa, miungu ya wachawi inahukumiwa, miungu ya washirikina inahukumiwa, ya warogaji wote, wapiga ramli, waliotutesa, waliotuonea, waliokalia kiti cha mpinga Kristo, puri ya mashaya, oh, ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini katika ulimwengu wa roho, miungu mahakamani, miungu imepelekwa mahakamani, miungu imeingizwa mahakamani, inahukumiwa leo, inahukumiwa leo, inahukumiwa leo, inahukumiwa leo, inahukumiwa leo. Omba, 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 omba. Jaji mkuu tayari yuko mahakamani. Hiyo miungu inahukumiwa, manake na miungu iko mahakamani, mahakama ya kimbingu, na Mungu amesha keti kwenye kiti chake tayari, tayari, tayari. Ona tayari inahukumiwa, anahukumiwa, inahukumiwa, inahukumiwa, inahukumiwa na kazi zao na mamlaka yao na uwezo wao. Anahukumu na kufanya vita, anahukumu na kufanya vita, anahukumu leo na kufanya vita. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Omba, omba, omba. Wanaonena kwa lugha, nena kwa lugha. Nena kwa lugha. Inahukumiwa pamoja na wao. Hakunaga hukumu inasomwa mahakamani. Anayesomewa hukumu hayupo, na wanaosomewa hukumu wako mahakamani. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Ongeza sauti ya kunena kwa lugha. Na uwezo wao, na mamlaka ya miungu yao, na ufalme wa miungu yao, na utawala wa miungu yao, na nguvu ya miungu yao, na sadaka ya miungu yao. Leo ndio mwisho. Bwana mwenyewe anahukumu, anafanya vita, anaitwa mwaminifu na wa kweli. Kwa haki, kwa haki anahukumu na kufanya vita. Ana wivu na kanisa lake, ana wivu na kazi yake, ana wivu na watumishi wake, ana wivu, ana wivu na kanisa. Yeye ndiye kichwa cha kanisa. Omba, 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 omba. Omba, omba, bado, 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 bado. Omba, omba, omba. Omba, acha uzembe, acha uzembe. Ihukumiwe. Leo ndio mwisho wao. Anahukumu na kufanya vita. Yeye anaitwa mwaminifu.
Akisema anatenda. Ndiyo maana ni mwaminifu na wa kweli. Kwa haki anahukumu na kufanya vita. Rima yanda rabayanda, rima yando robosa. Miungu yote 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 iliyoinua vita kwenye hilo kanisa kupinga na kuzuia na kukwamisha ile kazi ya Bwana iliyoanza na ambayo haijaanza kiroho na kimwili. Omba, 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 omba. Ripashota payata, ripashota pa, ripashota payanda, ripashoto poraba, raposhanta, kuria mayanta rabosa, kirinde rebora, rimayanda rabosa, kurobo yendere rebosa lala, kirianda baba, hainda maindi likora, anda ramanda rabako, porobosa lalaba, kirinda rabayanda rabasaya, haimando robo koria, haimando robo yenda, haimando robo kora, haimanda rabaka, haimandira mayanda, orianda rabayanda. Anahukumu na kufanya vita, anahukumu na kufanya vita, anahukumu na kufanya vita, anahukumu na kufanya vita juu ya miungu yote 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 iliyoinua vita kwenye hilo kanisa, ili kupinga na kuzuia kazi ya Bwana, ili kupinga na kuzuia uamsho, ili kupinga na kuzuia kila kazi ya Bwana kwenye hilo eneo, kwenye hilo kanisa, ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini, inahukumiwa miungu yao, inahukumiwa miungu yao, inahukumiwa miungu yao. Na waliokuwa na hiyo miungu, yeye Bwana akihukumu anawageukia, anafanya vita, anafanya vita nao, anafanya vita nao, akiwa ndani ya mahakama kuu. Kuria mayanda rabayanda, hukumu ya milele ni hukumu ya milele. Koropo shantaraba, kazi zao zinahukumiwa, vyeo vyao vinahukumiwa, majina yao yanahukumiwa, uganga wao unahukumiwa, uchawi wao unahukumiwa, maagano yao yanahukumiwa, kazi zao, sadaka zao zote za ulimwengu wa giza zinahukumiwa. Na yeye Bwana ameinuka, anafanya vita. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Hivi mbona wengine humu ndani hawaombi? Shida ni nini? Omba, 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 omba. Omba, omba. Omba, omba. Omba, omba. Miungu imepelekwa mahakamani. Imepelekwa mahakamani. Imepelekwa mahakamani. Inahukumiwa, inahukumiwa na Bwana anafanya vita. Inahukumiwa, Bwana anainuka anafanya vita nao. Inahukumiwa, Bwana anainuka anafanya vita nao. Omba, omba, omba. Simama, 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 simama. Naona unazembea, unazembea. Simama, simama. Inuka, inuka, inuka. Sema, e Mungu uliye hai, mfalme wa falme, fanya vita nao, fanya vita nao, fanya vita nao, fanya vita nao, fanya vita nao. Endelea, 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 endelea. Paza sauti, paza sauti. Bado, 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 bado. Fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita juu ya wanadamu wote waliokuwa wanaitumikia hiyo miungu. Fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita nao, fanya vita nao katika ulimwengu wa roho. Fanya vita. Bado, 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 bado.
Korapasatarabosa, korapayatarabasaya, koriamayantarabasaya, rimando, rimayanda, rabosaka, koroboyanda, kuriamashantaraba, kanderebosaka rabora, kurianda rabasaya, korobosa, korobosa kayanda. Fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita Baba, fanya vita, fanya vita, kazi yako isimame, fanya vita, kazi yako inuke, fanya vita, uamsho kwenye hilo eneo utokee.
Ramayanda rabo raba rikoko raba rabayanda rababa ramayanda rababa roboko seke rebeyende reberiamanda ripapapa rapayanda rabasoko rabona rabo shanta rabo sanderebikiama ramayanda rabo sante rikapa saka rabo shante rapa pasaka babo ramayanda rabasaka rikapasaka robo shante rebiriki mandarabo ramayanda rabasaka rikapasaka raba rapasaka rabesa o ramayanda ramasaka rineremeshenteria basaka ropongo pongo paraba santa paso pase ripo papa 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 ripo santa raba rapa santa rabo ramayanda rabasaka ripasaka pago rapa saka rabo rinda ramashanta rabo rindirima santa rabababo rapa saka pasa rapa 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 rapo repe repe riamanda ripayanta ramashanta rapa sankanta rabo rapaka rimoyanda rabosa ramanda ramasanta ripoko pasa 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 ripeyente riamasanta raba rikapayanda ramapasanda raba rindiria masanta raba ropo saka rindiria ndara ropo rapo rapa rapa rinderema shanta rabo santa rika pasa paso ripa santa riamando robo santa ropo seke rinda raba santa ropo rapo
Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha,
rimayanda rabo sama rika pashanta rabo ripo sapasanta rapa pa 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 pasamanda rabasaka ropo kosakanda rikopo rapayanta rabo shanta rapasaka papa pasa pasa po raba rapa ripo ripo kosekeria mashanta rapayanta rabo santa rika pasanda rabaseke riko pesa pa ropo riamanda ramasika ropo sampasanta rapa riamando roboseke ropo sante ripo rabayanta rabo ropo riamanda rabasaka ropo.
kwa damu ya Yesu. Amen. Sikilize tena kidogo. Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 5. Yesu yuko hapa. Samueli wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa kwanza na kuendelea kidogo. Biblia inasema basi Wafilisti walikuwa wamechukua sanduku la Mungu wakaenda nalo huko Ebenezeri hata Ashidodi. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagon, wakaliweka karibu na Dagon. Na watu wa Ashdod walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagon imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitoa Dagon wakaisimamisha mahali pake tena. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagon ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagon na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika, vipo vimelala kizingitini. Dagon ikasalia kiwiliwili chake tu. Kanisa ndio sanduku la agano. Kama walitupambanisha na miungu yao, tayari miungu yao imekwisha kuhukumiwa. Tayari Bwana ameinuka kufanya vita nao. Sasa Dagon anatakiwa kuanguka. Hiyo vita ikiharibiwa katika ulimwengu lazima ianguke. Ikianguka inaanguka nao. Amen. Amen. Amen.
Sema kwa damu ya Yesu, miungu imehukumiwa leo kwenye mahakama ya kimbingu, na Mungu mwenyewe ndiye amefanya hukumu. Natangaza katika ulimwengu wa roho, miungu yao kuanguka, miungu yao kudondoka, miungu yao kuvunjika vipande vipande, miungu yao kupasuka vipande vipande, na hiyo vita kuanguka kwa jina la Yesu. Endelea, endelea, endelea. Mungu uliye hai, tunatangaza katika ulimwengu wa roho ile miungu yao kuanguka na kuvunjika vipande vipande, na ile vita ya miungu kwenye hilo kanisa ianguke yote, ivunjike vipande vipande. Hiyo vita inaanguka leo, na miungu yao inaanguka, inavunjika, inakatika katika vipande vipande katika ulimwengu wa roho, inaanguka nao, inaanguka pamoja nao, walio waganga, walio wachawi, walio washirikina. Omba, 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 omba. Ndiyo maana hakimu anapomaliza kutoa hukumu huwa anasema wakafungwe kifungo cha maisha. Endelea kuomba, endelea kuomba. Angusha, angusha miungu yao, angusha miungu yao, angusha miungu yao. Inaanguka ikiwa ndani ya mahakama, na hiyo vita inaanguka ikiwa ndani ya mahakama kuu katika ulimwengu wa roho, inaanguka miungu ya waganga wote, miungu ya wachawi wote, miungu ya washirikina wote, na utawala wao na ufalme wao na viti vyao vya enzi vya shetani vya mpinga Kristo vinadondoka, vinaanguka juu chini katika ulimwengu wa roho. Omba, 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 omba. Omba na kutamkisha maneno magumu. Hakuna lugha nyingine zaidi ya hiyo. Itamkie kuanguka wanayoishi nayo, walioibeba kule kwenye nyumba za miungu yao, itamkie kuanguka.
Sapakoria basanta, rika pasamanda rabashanta, rika pasampa rabashanta, rindiria masanda rabasaka, roboko sakaraba, rapakapa, rapasopa sopa, rapako pakopa, ramayanta ramashanta, rindiri masanda rabashanta, rika pasapako rabo, rika pasanda rabashanta, rindiri
Endelea, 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 endelea.
rabababa pakeseke rindiria masanda
Endelea. Ninachosikia ndani yangu, hasira ya Bwana imewaka. Hasira ya Bwana imewaka. Hasira ya Bwana imewaka. Omba, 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 omba. Omba kama vile hautaomba tena. Omba, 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 omba. Hasira ya Bwana imewaka.
Rapayanda rabashanda rabasaka rikapasaka pasaka paso rapasaka rabashanta
Bado, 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 bado. Omba, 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 omba.
Pakopo rabashanta rinda rabashanta rabosanda rikapasanda rabapaka rabababa riamasanda raboseke rikapa roboyana masanda
Inaanguka, inaanguka, inaanguka.
se
Vita inaanguka hiyo. Hiyo vita inaanguka kwenye hilo kanisa. Hiyo miungu inaanguka, inaanguka iliyokuwa imeinua vita kwenye hilo kanisa na watu wake wanaoitegemea, wanaopata nguvu kwenye hiyo miungu katika ulimwengu wa roho. Yezebeli alikufa. Oh, katika ulimwengu wa roho Goliati alikufa. Omba, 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 omba. Bwana, hasira ya Bwana imewaka. Hasira ya Bwana imewaka juu yao, imewaka ndani yao, imewaka, imewaka kwenye malango yao, imewaka wanapoishi, imewaka kwenye viti vyao walivyovikalia kinyume na sheria ya Bwana.
Rabayanda Ramasakanda Rababa Ramayanda Ramasaka Pasanta Raba
Angusha vita, angusha vita, angusha vita.
Paso paseke pesaka rabayanda rika pasanda rabashanda rababa rikokopo rapayanta pasante rebikanta rika pasa pasa rapaka pakanta rapaka pako robo rapapasanta rimayanda rabasaka rikopokopa pasa manganda rabasaka robo
Omba, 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 ongeza kuomba, ongeza kuomba, ongeza kuomba, ongeza kuomba, bado kidogo, bado kidogo, tunasogea mahali. Rimayanda rabayanda, riboyanta rabakoria, riboyanda rabasanda, rimayanda rabayanda, koria manda, koria manda, koria manda, koria manda rabayanda, kurabo shanta ramayando robosaka.
so Pasamanda rababa power rabashanda rabasaka raba rababa pasakanda Rikapaparamashanta, rikapasanda rabashanta, ropo pasapa, pasamando, rikapasa, rapa, rindirimasanda rabashanta, riko pesepi, rebeyente, rindaraba, roboko pasanta, rapasaka, ropo.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio. Nisikilize tena kidogo. Sikilize kidogo. Mstari wa 5. Ndio. Kwa hiyo makuhani wa Dagon, Dagon alikuwa na makuhani. Kwa hiyo makuhani wa Dagon na mtu awaye yote aingiaye nyumbani mwa Dagon hawakanyagi kizingiti cha nyumba ya Dagon huko Ashdodi hata leo. Sema amen. Mstari wa 6. Lakini tusome wote.
Lakini mkono wa Bwana ulikuwa
Rudia tena. Lakini mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashdodi, akawaharibu, akawapiga kwa majipu huko Ashdod na mipakani mwake. Mstari wa 7. Kisha hao watu wa Ashdodi walipoona iliyokuwa, walisema, hilo sanduku la Mungu wa Israeli halitakaa kwetu, kwa maana mkono wake umekuwa mzito juu yetu na juu ya Dagon Mungu wetu. Sema amen. Iko nguvu ya Mungu ya ajabu hapa, ambacho alinisemesha mchana, akaniambia hao watu waliokuwa na hiyo miungu, mkono wangu utakuwa mzito juu yao, atawaharibu, atawapiga, na juu ya miungu yao. Wakienda kutafuta miungu mingine, Mungu atakutana nao huko huko tena. Inuka na sadaka yako. Utatoa sadaka, unarudi kwenye kiti, unaendelea kuomba, bado unasikia kuomba. Neno letu ni moja tu, mkono wa Bwana uwe mzito juu yao na kuachilia adhabu, ukawa mzito juu yao na juu ya Mungu wao. Kamata sadaka yako, usiondoke bila kutoa sadaka. Nakusihi sana, utatoa sadaka huku unaongea. Mara nyingi sana hatunaga maombi ya aina hii kuombea kanisa. Haya ni majira ya Bwana. Sema amen. Okay, kuna waliochelewa, samahani kidogo. Kuna waliochelewa hawajapata bahasha. Nione mikono yao. Wahudumu nisaidieni. Hapa, kule nyuma hasa, nje. Ndio. Mkono wa Bwana utakuwa mzito. Atawapiga, atawatesa. Biblia inasema aliwapiga akawaharibu. Hebu nirudishe mstari wa 6. Mstari wa 6 hasa. Ndio. Ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashdod. Tembea na maneno haya, utakuwa mzito juu yao. Akawaharibu yeye Bwana, akawapiga kwa majipu. Sasa wewe mwachilie, atapiga kwa aina gani? Hapa alipeleka majipu, atawapiga kwa mateso makuu. Mungu ana wivu na kanisa. Wivu wa Bwana umeinuka. Simama sasa. Wivu wa Bwana umeinuka. Inua sadaka yako juu. Sema, e Mungu uliye hai, na kuinulia sadaka yangu. Na kuinulia sadaka yangu kwa imani katika damu ya Yesu. Kwa imani katika damu ya Yesu. Jioni ya leo saa imefika, naachilia neno lako. Mkono wa Bwana uwe mzito juu ya wachawi, juu ya waganga, juu ya washirikina, juu ya wataabishaji wote walioinua vita kuua kazi ya Bwana, kuharibu kazi ya Bwana, kuzuia kazi ya Bwana, kupinga kazi ya Bwana. Saa imefika, mkono wa Bwana uwe mzito juu ya watu hao. Atawaharibu leo, atawapiga leo, atawaadhibu, ataachilia mateso kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Karibu kwa sadaka, naanzia kule nyuma. Mlioko hapa chini msikae. Omba sawa sawa na neno mpaka zamu yako ifike. Ninaanzia kule juu. Anzeni kuomba mlioko hapa chini. Omba, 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 omba. E Mungu uliye hai, mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashdod, uwe mzito juu ya hao watu waliokuwa wanaitumikia hiyo miungu na kuinua vita kinyume na matokeo na majibu ya maombi. Tuliombea kanisa, tulikesha, tulifunga, tulitoa sadaka mwaka kwa mwaka kuanzia leo na miaka nyuma iliyopita, lakini wao waliinuka na miungu yao wakatoa sadaka, wakaachilia vita kwenye kanisa. Saa imefika, majira yamefika, mkono wa Bwana uwe mzito juu ya watu hao. Akawaharibu, akawapiga kwa majipu. Uwe mzito juu yao na juu ya miungu yao katika ulimwengu wa roho. Tamka neno, tamka neno, tamka neno, tamka neno. Unavyotamka neno linakuwa neno la kinabii katika ulimwengu wa roho. Kuria boshanda rabayanda korobosaka rabasaka koroboyanda rabasaya kuria mayando robosaka. Omba, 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 omba. Kanda ramando robosaya koroboyanda rabasaka koroboyanda rabasaya. Omba, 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 omba. Kuria manda rabaka kando robosaya kirianta ramanda korobo yende repe kuria mayanda raba. Ulikuwa mzito juu ya watu wale, uwe mzito rimayando roboyanda juu ya miungu yote na wachawi korobo yanda raba. Omba, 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 omba. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Bado, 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 bado. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba.
Rabababa, rimo mandarabashanta, rapapasaba, rikapasanda ramashanta rabasente, rikokopoko santa rabayanda rabasanta, rikokopoko kopo, rikapasanda rabashanta rabababa, rinderebeshenteria masanta, rikoko rapapasanda rababa, rikokopa, rapasanta rabosa, rindarabayanda rababa.
Omba, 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 omba. Ukirudi kwenye kiti endelea kusukuma, endelea kusukuma. Endelea kusukuma, endelea kusukuma.
Rinderebeshenteria masanta rabakapako robosa rikaparabanda rabashente rindiri masanda rabakopa rimayanda ramasanda rabaseke rebasanta roboko parabayanta roboko kopa rindiri masanda rabashante rikapasa kanda rabasanta rabababa rindara masanda rabababo repepepe rebiribika santa repeyente rebiria mandara bashanta rikapasa mandara baboko rikapasa mandara bashanta rabababa ripasa mandara bababa rikopo sekerebe rikapayanda rabababa rikopo shenterebe rikapapapa rimayanda rabasanda rabashanta ropo sente rikokoposaka rimama payende rebe ropo ripoka sankanta rabayente rimayanda rabasaka pasamanda rabaseke rikoposa parabayanda rindi rimokopo rapayampa santa raba ropoko pasa rikapasanda raboshente pisamanda rindi rimasanta pasi
Mkono wa Bwana ulikuwa mzito. Mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashdod na miungu yao, akawapiga, akawaharibu kabisa katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili.
pas rap rap rap
Yalitokea hayo mpaka ikafika mahali walilikataa lile sanduku la agano, wakalisema liondoke. Watasema hatutaligusa hilo kanisa tena, hatutalichezea hilo kanisa tena. Mkono wa Bwana uwe mzito juu ya miungu ya wachawi, uwe mzito juu ya miungu ya waganga na miungu yao, wachawi na miungu yao, washirikina na miungu yao, warogaji na miungu yao, walioinua vita kwenye hilo kanisa, kuharibu kazi ya Bwana, kuua kazi ya Bwana, kupinga kazi ya Bwana. Endelea, endelea, endelea.
Yanta rabashanta robo saka rabashanta rabakapa Robokopa sama rabayanta robokopa santa rabashanta rabasanda rikakapa roboyanta santa robokopa rabaka santara rikapasa robokosaka ripo raba rapo rapo rabayanta rindiri masanda rabasaka robokopa rabo rikapasa kapaseke rindiri masanda rabashanta rikokopo rimapapa santa rabashanta rindorobo rinda rabasanta rabo
Omba, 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 omba.
rinderebeyente
Ukirudi kwenye kiti endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
rindiribayanta sanda rababa
Endelea kuomba. Mkono wa Bwana uwe mzito juu yao. Uwe mzito juu yao. Na ukiwa mzito juu yao, watalikataa sanduku la agano. Watasema liondoke. Sanduku la agano ni kanisa. Watakataa kufanya uganga na uchawi tena. Wataacha, watasema hapa hapana, hatutaroga, hatutawanga tena. Achilia mkono wa Bwana uwe mzito juu yao, utawalemea, iwe mchana iwe usiku, juu yao na miungu yao. Anawaharibu, anawapiga, anaachilia adhabu yake. Kipindi cha wana wa Ashdod aliachilia majipu, alipiga kwa mateso. Achilia mateso juu yao, waharibiwe, wapigwe na ghadhabu ya Bwana ikae juu yao. Waharibiwe, wapigwe, ghadhabu ya Bwana ikae juu yao, isimame juu yao, iwe mchana iwe usiku. Amelala, anatembea, mkono wa Bwana hautaondoka juu yao.
Rindiri mashanta rabasama randa rabababa raboyanta ramayanda repesente rebe rikakapashanta roboko saka rabayanta rikapasamanda rabashanta rikapasa kapa robokapa rapayanta rikapasanda rabashanta raba rikokopokoko papopa rabayanta babayente rinteshente rebeyente rikapasanda rabaya rikapakanda rabashanta roboko pokapa roboko parabayanta riko sente.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Unakuja kutoa sadaka huku unaendelea kuomba. Mkono wa Bwana uwe juu yao, mkono wa Bwana uwe juu yao. Rima ya rabasaki antarabakorianda, mkono wa Bwana uwe juu yao, uwe mzito juu yao. Kori antarabasika ramayanda indarambando robo koriandiri basaya iantarabakorianda robo korimayanda ikeremayanda rabakoria raseteke paya mandira ientere manda rabakorianda ikaramayando robo korimayanda indiri manda rabakora raseteke paya mandira ientere manda rabakoria koramayanda indereboko ropo rapoko riantarabakorianda rapoko rimayanda rabasaya indaramanda rabakoriandira karia mayanda rabakoria iekere manda rabakorianda indaramando robokorianta ikarapasaya ikaramayando robokoria ientere mandaria masaya ientere manda rabakorianda.
Omba, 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 endelea kuomba kule nje. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Mkono wa Bwana uwe juu yao, uwe juu yao, uwe juu yao, uwe mzito juu yao. Risatakapa rapo rapoko riantarabakoriandila ikaramayando ietere manda, wapigwe, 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 wapigwe. Ropo ropoko riantarabakora ietere manda indarabasaya indere manda rabakora ikirimayanda rabakoria iantarabakorianda rabasika ikeremayanda rabakoria kariamayanda rabakorianda rabasaita ietere manda rabakorianda indarapasaya intarabakoria ikeremanda ietere mayanda rabakoria kariamayanda rabasika ramayanda indiri manda rabakoria ndira karianta rabakoria ietere manda indarapasaya rapoko rapoko rianda. Mwambie Bwana mkono wake uwe juu ya, mkono wake uwe juu ya, uwe mzito juu ya, wapigwe rapoko risatakapa rakakakakaka rasetetetelebo ripo rapo rapopopo ropopopopopo rakopo rimayanda indarabasika ikereboko rasetekepayamanda iyatarabakoriandila kariamayanda rabakoria koriamayanda rabasika ikeremayanda rapasaya rapo rakopo ropo rasetetetetete rotetetetetete retetetetetete ropo korianda iyatarabakoriandila indaramayanda indarabakoria koria mayanda rabasaya yekere Mandarabakoria karindiri basaya iendelele mandarabako rapo rapo koriata indara mandarabakoria ndarabakoria karia mayandarabasikirianta iendere mandarabakoria ndira rapo korianda indara mandarabakoria ndarabakoria.
Omba, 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 mkono wa Bwana uwe mzito juu ya watu wote waliokuwa wanaitumikia miungu, wameitegemea hiyo miungu kwa miaka mingi kuinua vita kwenye kanisa lile unalotoka, kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini. Mkono wa Bwana uwe mzito juu yao, akawapiga, akawaharibu, akaachilia mateso, akaachilia hasira yake juu yao. Mkono wa Bwana uwe mzito juu yao, usiondoke juu ya maisha yao, juu ya kila kitu alicho nacho na juu ya miungu yao ambayo imehukumiwa leo katika jina la Yesu, katika damu ya mwana-kondoo. Endelea, omba, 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 usinyamaze, usinyamaze.
Payanda ramashanta rika pasanda rabasaka roko posaka raba rika payanda rabasaka ropo rabababa riko poshanta rabababa rinderebe yenterebe shanta rokopo rababa santa rabashanta ropo rabakaba rabayanta rabashanta rabasika kambatanta senta rekepeshente rabisa ropo kosaka raba rina masanta rabashanta kopaseke pire barampa katika jina la Yesu Kristo. Rabayente rebeshente rurabasanda rabaseke rikapapa papa santo katika damu ya Yesu rikapasanta ropopo rimayanda rabasakanta rabashente rikokopokopa bisamakantasa ropoko rapasempe ropoko pasabaka rinderebeshente ribashanta rabaka saka pase rina ramashente rebe rindirima sanda rabashanta kopoko saka pasa ropo rapapapa ramayanda ramasaka ropo kopoko saka rabashanta ropo rimanda kanda ramashante rikoko pasaka pakasaka ropo kopa katika damu ya Yesu ropoko rapapapa tunaiachilia damu ya Yesu rikapasaka ntarabashanta rikakapasanta ropo papa ropoko pasaka rabo rekepese rindirie masaka ropo popopo rikapasa ndarabashanta popote sanduku la Bwana ropopa ramayanda rababa litakapopita raboshante litafanya vita na kuhukumu miungu yote rikapasando rikopakopakopa rapayanta rabashanta ropokosa karaboshanta rikapasa rokopaso roposanta rikasanta ropokopakopakopakopa rikapesekeri mashanta roposanda rikandara ropo ropokopa santa kandarabashante rimisanta kandikinsika ropo rapayanta rikapese rapa rapa paseki peseki ribanda rabashanta rikapa ropokopa santa raba rindiri masanda rabashanta ropokopa karababa ropoko pasa rapa seke rindoro mashanda ropo saka ropopa rapapa rapayanta rabo ropo. Bwana Yesu chukua nafasi rikapasa ropo ropo sente rebeshente rikapasa kanda rabashanta rika ropo saka riamanda rabasaka ropo seke rinda ramashanta ropo kapa rikapasanda rabashanta rabo rinda rabasankanta santa ropo kopasaka rikoko paseke. Peke yako tawala, peke yako miliki rikapasaka. Wewe ni Mungu katikati ya miungu, hakuna kama wewe. Wewe peke yako, wewe ndiye mfanya ishara na miujiza, wewe ndiye mfanya vita, wewe ndiye mfanya hukumu. Wewe ni baba yetu, tunakuinua, tunakutukuza. Wewe ni mwema sana, wewe Mungu mwenye wivu. Rapayanta ropo repeyente ropo sakarabo rapasaka. Katikati ya miungu hakuna kama wewe. Wewe ndiye Mungu mkuu, riko papa juu ya falme zote. Ropo rapayanta, uheshimiwe peke yako, uabudiwe peke yako, uinuliwe peke yako, Usujudiwe peke yako. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Rapayanta rabashanta. Jina lako ni jina la fahari na utisho, ni jina lililo juu ya majina yote. Ndio maana tunakuinua jioni ya leo, tunakupenda Bwana, wewe uliyetujilia kwa majira na nyakati. Tunakupenda Jehova, tunakuabudu peke yako, tunakusujudia, tunakutukuza. Wewe ndiye Bwana, tunakuinua kwa vinywa vyetu, tunakutaja peke yako kwamba wewe ndiye Mungu unayestahili kuabudiwa. Pokea sifa na utukufu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mtakatifu, Mungu mwenye wivu. Oh Jehova, wewe peke yako tunakuinua, tunakutukuza, tunakushukuru. Tawala peke yako, tawala maeneo yote, chukua nafasi katikati yetu, katika makusanyiko yote. Wewe umesema unafanya hukumu katikati ya miungu, unafanya hukumu. Rabayanta rabashente rikapasakaraba rindiria masanta rabo rikapasanta rabayanta rabayanta rindarama shanta rabokopo ropo santa raba rabo rindiri makasamandara rikokopokopo rikopo sapa rikopo santa rabayanta rababa baba mejente rikapasanda rabashanta ropo ropo rindarabayanta rababa ropo rindirima shanta rababa baba rikopo sentere ripa pa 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 pa. Wewe ni Bwana mfalme, unatawala. Mfalme, wewe ni Bwana, ni Bwana katikati ya mabwana. Mfalme, wewe ni mfalme, unatawala.
Mwabudu Bwana, inuka umwabudu Bwana. Mwabudu Bwana, imba, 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 simama, imba, simama, imba.
Wewe ni Bwana
Simama, imba, simama, imba, simama, imba sasa.
mfalme,
Simama, imba sasa, imba, imba.
unatawala, unatawala Yesu mfalme. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana katikati ya mabwana yote. Unatawala, unatawala mfalme. Wewe ni Bwana, ni Bwana, wewe ni mfalme, unatawala
Wewe ni Bwana Mfalme, wewe ni Bwana.
mfalme. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, unatawala, tawala miungu yote. Wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, unatawala, unatawala Yesu. Wewe ni Bwana, Bwana, wewe ni mfalme, unatawala, unatawala. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, unatawala.
Haleluya, haleluya, haleluya. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Baba, ninakushukuru. Narudisha utukufu na heshima kwenye kiti chako cha enzi kwa imani katika damu ya Yesu. Nami natamka uamsho mkubwa kwenye kanisa. Nami natamka karama na vipawa kuamka kwenye hilo kanisa. Nami natamka maombi yasiyokoma kwenye hilo kanisa. Nami natamka watu kuokoka, kufunguliwa na kuwekwa huru kwenye hilo kanisa. Nami natamka ile huduma ya kushuhudia kuamka na kuinuka kwenye hilo kanisa. Nami natamka matengenezo na upatanisho kwenye hilo kanisa. Nami natamka maombi ya mikesha kwenye hilo kanisa kwa damu ya Yesu.
Pigie Bwana Yesu makofi tena. Amen. Naomba uketi kwa dakika kidogo kwa ajili ya matangazo.
Leo tumetembea kwa kuombea kanisa tu. Kesho sitafundisha ili niweze kupita kwenye kanisa la nyumbani. Amen. Kesho tutaombea kanisa la nyumbani pamoja na familia zetu. Miungu ikihukumiwa vizuri, watumishi wa Mungu watazaliwa kwenye hizo koo. Watatokea watumishi wa Mungu kwenye hizo familia. Tutakuwa wengi tunaompiga shetani katika jina la Yesu. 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 Yesu.